Well, sasa hivi kuna video ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii, especially Instagram na Snapchat. By the way, TikTok nadhani mtakuwa mmezipata pia, na hii ni video ambayo inamuonyesha Diamondplatnumz akiwa na watoto wake wawili ambao ni Tiffah na Nillan pamoja na mzazi mwenzake ambaye ni Zari the Boss Lady, lakini pia alongside akiwa mume wake Zari wa sasa hivi ambaye ni Shakib. By the way, hii video imesifiwa na watu wengi sana kwa kusema kwamba Zari ameonyesha kitu cha kipekee kinoma noma. By the way, kumuunganisha baba wa watoto wako lakini pia na mume wako sasa hivi ni kitu ambacho kina make sense. Kama utakuwa hauna moyo wa upendo huwezi kufanya hivi. By the way, Diamond pamoja na Zari wanafanya co-parenting sasa hivi, yani kuwalea watoto wao kwa pamoja bila kuonyesha tofauti, na hichi ndio kitu ambacho kimeonyeshwa kwenye hii video kwamba hakuna hard feeling, na Diamond ameonekana kusupport kitu ambacho mama watoto wake sasa hivi anacho, yani kusupport ndoa yao. Unaona, angekuwa hajapendezwa na Zari kuolewa ama kutokutaka maelewano na huyu mshikaji wasingekuwepo kwenye video moja, lakini ameonyesha love tu na yeye anadili na watoto wake kwa sasa hivi. So hii video ime make sense sana, lakini pia ukimwangalia Shakib anaonekana na mapenzi na watoto wa Diamondplatnumz kwa sababu wamekuwa wakiongea hapo na anaonekana kama wana mazungumzo mazuri back, kwa sababu hawa watoto wanamchangamkia na vitu kama hivyo hapo. Sasa kitu ambacho watu wengi wamesifia kwenye hii video ni kwamba Zari yani Zari ni mtu, yani unajua Zari ni mtu, na watu wengi wamesema pesa ndo kila kitu, yani asingekuwa na pesa haya mambo yote asingekuwa yanafanyika hapo. Sasa hii nataka pia wewe uniachie hapo comment yako, unahisi vipi kuhusiana na hii video? Diamond amefanya kitu kizuri ama amezingua, ameonyesha kwamba bwana yani ni udhaifu fulani hivi? Hebu niambie wewe hapo kwenye comment section. Lakini watu wengi nimepitia kwenye baadhi ya pages wamekuwa wakimsifia Zari na kusema kwamba hivi ndio familia inatakiwa kuwa kwa pamoja, ama wanatakiwa waishi watu hivi. Haijalishi kwamba wewe umezaa na mtu alafu mmeachana, basi mnatakiwa muwe maadui ama msio na ukaribu wala ushirikiano wa kitu chochote, as long as mtu mwingine ameshaolewa ama ameoa. So niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na hili hapa, lakini mimi kama mimi nimependezwa na hichi kitu. By the way, love inaendelea na kila mtu afanye mambo ambayo yanamhusu, au sio? Diamond adili na watoto wake na Shakib adili na mke wake sasa hivi. Niambie kwenye comment section. Thank you for your time, thank you for watching. Mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.
Hello.
Bye everyone. See you when you come back. I'm gonna miss you. Tuesday.
You stay there forever.
You said Tuesday, and then you said forever.
You can go to Tanzania and don't come back. It's fine.
Yeah, I'm never gonna come back. You promise?
Nah, you have to come back.
No way.
All right.